Ndugu zangu Waislamu, tukithirishe kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie. Sisi wenyewe hatuna uwezo wa kumwabudu na kumshukuru kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyovyote tutakavyojitahidi, tunategemea msaada wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha sahaba wake kipenzi Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu na kuambia maneno muhimu ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuyafanyie kazi. Akamwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Ewe Muadh, naapa kwa Mwenyezi Mungu mimi nakupenda. Wallahi inni la uhibbuk. Akarudia mara ya pili, naapa kwa Mwenyezi Mungu mimi nakupenda. Faqala usini. Muadh alipoona Mtume amemwambia nakupenda, akamwambia niusie ya Rasulullah, nipe usia. Faqal usika ya Muadh, la tad'anna fi duburi kulli sala, usiache katika swala kila unapomaliza kuswali kusema maneno yafuatayo: Allahumma, ewe Mola wangu, a'inni, nisaidie, ala dhikrika, kukukumbuka na kukudhukuru, wa shukrika, na kukushukuru, wa husni ibadatika, na kwa kuabudu vizuri. Omba mambo hayo matatu. Mwenyezi Mungu akusaidie kumtaja kwa wingi, Mwenyezi Mungu akusaidie kumshukuru kwa wingi, Mwenyezi Mungu akusaidie kufanya ibada zake au zako vizuri. Ndugu zangu, mimi na wewe hatuna uwezo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, kumshukuru vizuri, kumtaja vizuri. Hii dua tuikariri kila baada ya swala. Na nia na ikhlasi, ndugu zangu, ndiyo moyo wa ibada zote. Mtu yeyote anayefanya ibada nia yake ikawa si Mwenyezi Mungu, ibada yake hiyo haipokelewi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo itakuwa ni habaan manthura kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ukafanya uyafanyayo, lakini wallahi nia yako sio Mwenyezi Mungu. Basi kwa sababu Ramadhani watu wanafunga na mimi nafunga, watu wanakwenda tarawih nyumbani wote, nikibaki itakuwa aibu na mimi niende. Watu wanaswali na mimi Muislamu, acha na mimi niswali swali. Yani almuhimu wewe nia yako haipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iko katika kufuata mkumbo. Na wengi tuko hivyo, tunapoteza faida za matendo yetu kwa sababu ya kutohudhurisha nia za kutaka radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unaswali, kuna mamilioni ya Waislamu wanaswali duniani. Kama unafunga, kuna mamilioni ya Waislamu wanafunga. Unatoa sadaka, kuna mamilioni ya Waislamu wanatoa sadaka. Wewe kitu gani kinakumaizisha na hao mamilioni? Nia. Nia yako. Hata ukifanya kitu kidogo, lakini nia yako ikiwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ataipa uzito unaostahili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu na miili yenu, bali anaangalia kwanza nyoyo zenu zinamkusudia nani. Kama ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anaangalia a'malikum baada ya hapo. Lakini kama nyoyo haiko sawa, na nia ni ibada qalbia, nia ni ibada ya moyo. Unazungumza wewe na nafsi yako na unamhudhurisha Mwenyezi Mungu katika kile unachokusudia kufanya. Hicho ni kipaumbele cha kwanza, ndugu zangu Waislamu. Kipaumbele cha pili ni kufunga na kuswali. Kufunga na kuswali. Hizi ibada mbili, ndugu zangu Waislamu, ni pacha, pea, hazitenganishwi hata siku moja. Kufunga na kuswali. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba nia tunayoweka na fursa tutakayoitumia, kipaumbele cha pili ni hakikisha kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani nitafunga mwezi mzima na nitaswali ndani ya Ramadhani mwezi mzima. Na hii inakuja kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abi Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yoyote yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan, akiwa na ile nia tuliyoizungumza, kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na akawa anatarajia malipo, sio kwa binadamu mwenzake, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu uliahidi utamlipa mfungaji na mimi nafunga kwa ajili ya kunilipa, ihtisaban, akitarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na hii haipatikani ndani isipokuwa funga ya mwezi wa Ramadhani. Man sama Ramadhana, funga nje ya Ramadhani haina fadhila hii. Ndani ya Ramadhani ambaye ni funga ya faradhi. Na akasema katika hadithi hiyo hiyo, waman Qama Ramadhana imanan wa ihtisaban, na atakayesimama kuswali ndani ya mwezi wa Ramadhani akiwa ana imani kwamba swala imefaradhishwa na akitarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Baadhi yetu ndugu zangu Waislamu tunapoteza fursa ya fadhila hizi kwa kutozingatia vipaumbele hivi. Wengi utakuta tumefunga, lakini subhanallah swali, lakini kafunga msikitini haendi swali kabisa, swali labda Ijumaa basi, swala zingine zinapita bila kuelewa kwamba hapa amefawit foras, yani ile funga yake na ibada zake anazozifanya zina mapungufu makubwa kabisa, kwa sababu ameacha jambo la msingi ambalo ni swala. Huwezi ukafunga alafu usiswali, haiwezekani hata siku moja. Na wengi miongoni mwa Waislamu wanaona kwamba funga ina umuhimu kuliko swala, sababu inakuja mara moja kwa mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo anaamka asubuhi na kula daku yake anafunga, lakini swala kabisa haswali, au anaswali kwa kubipi, yani anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, na si ajabu utamkuta tarawih yuko msikitini, swala zote za faradhi ya kuswali. Sasa kuna faida gani ndugu yangu kuswali swala ya sunna msikitini? Faradhi zote umeziacha mbali, lakini swala ya tarawih huko mstari wa mbele, swala ya Ramadhani bwana. Subhanallah, hujaelewa vipaumbele vya ibada. Mwezi unapita, umepoteza fursa nyingi kabisa za ibada kwa sababu ya kutojua vitu. Hivi vitu vinakwenda sambamba. Kwa hiyo fursa ya pili, kipaumbele ni kufunga na kuswali. Ndugu zangu Waislamu, kipaumbele cha tatu ni kusoma Qur'an kwa mazingatio. Tunafahamu kwamba Qur'an imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qur'an ni mwongozo kwetu sisi kama waumini. Ni mazungumzo, Mwenyezi Mungu ameteremsha maneno yake, anataka kuzungumza na sisi waja wake. Hakuna jambo bora na kitu chenye fadhila katika mgongo wa ardhi kuliko Qur'an. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yamekuja kwetu sisi kama Waislamu tuweze kusoma, na unaposoma ndio unazungumza na Mwenyezi Mungu, ndio unamsikiliza Mwenyezi Mungu, ndio unaelewa anakuamrisha nini. Qur'an imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana musabakati, mashindano ya Qur'an yanafanyika mengi katika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya taadhim ya Qur'an yenyewe. Kwa hiyo fursa hii ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tusiipoteze fursa ya kusoma Qur'an kwa mazingatio ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, ni wangapi miongoni mwetu wajiulize ndani ya nafsi zao ambao katika umri wake wote mpaka sasa hivi ana miaka sijui 40, 50, 30, amewahi kuhitimisha kusoma Qur'an kuanzia surati An-Nas mpaka surati Al-Baqara? Kuisoma tu. Kuisoma tu. Ni wangapi? Jiulize mwenyewe. Kitabu cha Mola wako amekuteremshia wewe Muislamu usome. Sijui Kiarabu, hivyo tafsiri ya Kiswahili. Na kwa nini hujui kusoma Kiarabu? Huu ni udhaifu. Kwa nini hujui kusoma lugha ya Qur'an? Ni huo ni udhaifu. Haya, lugha ya Kiswahili sasa imetafsiriwa. Umeshawahi kusoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msahafu, kutoka jalada mpaka jalada? Wengi hatujafanya hicho kitu. Jiulize huko mbele ya Mwenyezi Mungu, na anakwambia mja wangu nilikuteremshia Qur'an. Nasema ndiyo Mola wangu. Uliisoma? Utajibu nini? Sio kwamba huna muda. Wallahi ukiangalia muda unaotumia katika simu yako ya mkononi kuangalia vitu vya hovyo kwa siku zaidi ya masaa 6 mpaka masaa 7. Hii ni maximum ambayo imeelezwa na watu wa social media. Wewe umo katika masaa 6 masaa 7. Je, ungeikalia Qur'an masaa 6 masaa 7 usingehitimisha katika siku moja? Lakini shetani anakuzuia. Shetani kafungwa. Nafsi yako ipe umuhimu wa kusoma Qur'an. Qur'an ina juzuu 30. Ramadhani ina siku 30. Kama utaweka nia kila siku moja nimalize juzu moja, utamaliza. Sio ya kukaa nyuma imamu kumsikiliza anaposoma, sasa tumemaliza msikiti wetu, tumehitimisha. Sio hiyo, ya kusoma kurasa kwa kurasa. Wacha ile ya imamu.
Sio nyingi ndugu zangu Waislamu. Juzuu 30 igawe katika swala tano. Ukisoma kila baada ya swala safha mbili za Qur'an, safha mbili, yani kurasa mbili kila baada ya swala, kwa siku utakuwa umesoma safha 10. Safha 10 juzuu moja. Ili kweli mtu anashindwa baada ya salat fajr akasoma safha mbili za Qur'an, kurasa mbili, kurasa wa kwanza, kurasa wa pili, kafunga, kaweka alama yake, kaondoka. Akaja dhuhuri kabla ya swala akasoma kurasa mbili, au baada ya swala kurasa mbili, akafunga. Al-asr, maghrib, al-isha. Hii inatushinda, inachukua dakika ngapi? Weka nia ndugu yangu Muislam, ndani ya Ramadhani hii mimi nitamaliza, nitasoma Qur'an at least nitahitimisha mara moja, lakini tunaweza tukahitimisha mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, kwa kadri ambavyo utaweka nia yako na muhimu wako. Ndugu zangu Waislamu, kipaumbele cha nne ni kujiandaa na sadaka ya chakula, kutoa sadaka ya vyakula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wait'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, na wanawalishiliza vyakula kwa ala hubbihi, kwa kukipenda, kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, miskinan, mtu ambaye ni maskini, wa yatiman, na alikuwa yatima, wa asira, na mfungwa. Innama nut'imukum liwajhi Allah, na wanasema hakika tunalisha chakula hichi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutarajii kutoka kwenu malipo wala shukrani, tunatoa kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hii ina fadhila kubwa maradufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na alhamdulillah kila mmoja miongoni mwetu anaweza, kila mmoja anaweza, sio nzito, lakini nafsi inakwambia nzito. Uwezekano mkubwa upo. Kila mtu ana akiba yake ya vyakula nyumbani, lakini ule ubinafsi unasema ai, mimi na watu wangu itanitosha kwa muda wa siku 15, bila kuelewa kwamba angetoa kama ni debe moja, Allah angemzidishia madebe mengi zaidi katika ile akiba yake aliyonayo. Lakini anaona haya madebe nilionayo, gunia nilizonazo gunia tatu hizi, mimi natakiwa nipewe mimi, bila kuelewa angetoa kilo 10, Allah angempa zaidi ya zile kilo. Kila mmoja ana uwezo wa kutoa. Kutoa si watu fulani tu, bali nia yako na kutafuta kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man fattara saiman, yote yule atakayemfuturisha aliyofunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, kana lahu mithlu ajrihi, atalipwa mfano wa ujira wa yule mtu aliyofunga, min ghair annahu la yanqas min ajri saim shay'an, bila kumpunguzia ujira wa yule aliyofunga kitu chochote. Ukimfuturisha, kumfuturisha maana sio lazima ashibe sana. Ukifungua kinywa chake baada ya kuwa amefunga, ikawa wewe ndio sababu ya iftari yake, thawabu zake zote alizolipwa unalipwa na wewe kama alizolipwa yeye bila kupunguziwa. Hizi ni fadhila kubwa. Chukuliwa umefuturisha watu wangapi? 50, 60. Umefunga funga ngapi katika maisha yako ya mwezi wa Ramadhani? Tunazipoteza fursa hizi kwa sababu tu ya kurudi nyuma na kuona kwamba sisi labda sio tunaokusudiwa. Ndugu zangu Waislamu, kipaumbele cha tano na cha mwisho ni kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuomba. Allah anakuwa yupo karibu kuliko wakati wowote mwingine. Na ndio maana katika sura za funga zile, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ukisoma zote mwisho zinamalizia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'i. Ameoanisha kati ya funga na dua. Kwa hiyo maulama wanasema ni mwezi wa kuomba. Shida zako zote za miezi 11 ulizoishi na changamoto zako zimalize ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mlilie Mwenyezi Mungu katika sijida, katika sunna, kabla hujafuturu, omba dua za matatizo yako, kujiombea wewe, kuombea familia yako, kuombea watu wenye matatizo. Almuhim ni fursa ambaye hairudiwi tena isipokuwa inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, katika hadithi ya Abi Huraira, thalathun la turaddu da'watuhum, watu aina tatu dua zao hazirudishwi patupu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-saimu hatta yuftir, wa kwanza ni mtu aliyofunga Mpaka pale anapokuwa amefungua. Yani wakati wote umefunga ule, dua yako hairudishwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imamu al-adil, na kiongozi mwadilifu, wa da'watul madhlum, na dua ya mtu aliyodhulumiwa. Kwa hiyo tunapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani tayari dua hairudishwi, ndiyo fursa ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala katika matatizo ambayo yanatukabili.